Naitwa Anastasia Wahu kutoka kijiji inaitwa Mburiria hapa Ndumberi Ward. Asubuhi ya leo niliamkia kupata mbuzi zetu zimekuliwa na mnyama mwenye hatujui, but amezurura hii area yetu sana. Kuna time alikuwa na hapa Rockline na akakula juzi na akakula mbuzi, then leo akaamkia sasa, tukaamkia huku kwetu tukapata ametukulia mbuzi tatu. Kwa kitu saa 10 juu mbwa zilibweka sana sana, tukafikiria tu ni mambwa tu, ni kawaida ya mbwa kubweka. Tukakaakaa tukasikia ai, kuna kitu inaendelea nje. Kutoka ndio tulipata isha kula iza kunywa damu ya hizo mbuzi. Then sasa mbwa zikafuata zikakula chenye imeacha, but hazijakuliwa zote, bado zimebaki hapa. Tuko na hofu juu juzi Wednesday ilikuwa Rockline na ikakula mbuzi, then leo ikaraukia kwetu, na hiyo Wednesday KWS waliitwa, I think hawakukuja kuitafuta. Leo ikaraukia huku kwetu. Sasa tuko na hofu sana juu hizi vitu tunaeka tuweze ni job ya mtu ameweka hapo, inasaidia sana juu umeweka hapo, kuna watoto wanasoma, unaiweka next week uchukue upeane upate school fees. Sasa hofu yetu ni itakula mpaka lini ndio KWS wa take step. Okay, mbili zilikuwa na mimba, tulikuwa tunaanzia hii mradi ya mbuzi, nilikuwa natarajia kuweka mbuzi, kukua sasa na ukulima wa mbuzi. Sasa imeenda hivyo, imetukata hivyo.
Umekadiria hasara ya pesa ngapi?
Like 6K juu mbuzi ni 20K sahi na iko na mimba sahi. Sahi ni 25, so hizo ni kama 70K imeenda hivyo.
Ungetaka compensation?
Juu hiyo ni kazi ya mzee wangu. Hiyo ndio job yake. Anaamka kuzipea majani, anaangalia hapo, anasomesha watoto kupitia hizo mbuzi. So ikipatikana ikuje.
Mkulima wa nguruwe. Na sasa niko na hofu sana kwa sababu naona kama siku ingine hiyo kitu itakuja inikulie nguruwe. Sasa imekula mbuzi ya mtoto yangu. Sijui kama ni jioni ama ni siku gani itakuja iniharibie hiyo nguruwe zangu. Fuga shule wako home. Sasa hofu iko kama hapa kwangu kuna miti, sijui kama ataenda akae huko juu, mtoto akitembea hivyo akutane na yeye. Watu waangalie sana na wajue vile watatusaidia. Sasa hapa tuko na shida kubwa. Harakishe sana tafadhali, ni kuwaomba watusaidie.
Naitwa Joyce Ng'endo Njino, naishi hapa Kiambu Rockline, hapa tu karibu na Kiambu Mall. Ilikuwa asubuhi ya hapo 5:45 wakati niliitwa na my nephew ambaye tunaishi pamoja na yeye. Akakuja akaniambia kuna kitendo ambacho kimetendeka, mbuzi zangu zote zimeuliwa, zimekuliwa na hyena. Sasa mimi nilipoamuka, ile kitu ambayo nilipatana nayo, nilipatana na mbuzi zangu zote zimeuliwa, zote zimelala hapo chini. Niliishiwa na nguvu kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tegemeo langu. Hapo hapo ndio tukaona miguu venye ilikuwa inatembea, so tuliweza kuona si haikuwa mbwa. Kuna watu walikuja na wakasema hiyo sio miguu ya mbwa. Sasa kutoka hapo nikaambiwa niende, tukapigia chief, tukamwambia yaliyotendeka usiku. Akanituma niende nichukue OB na nikaenda. Wakaniambia tu report kwa KWS. Hadi saa hii hakuna mtu amefika mahali hapa.
Mbuzi zangu zimeuliwa mbuzi 6, 2 zilikuwa na mimba. Hiyo ndio ilikuwa tegemeo langu. Sasa naomba kama kuna venye naweza saidika, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tegemeo ya niweze kusaidia watoto wangu. Nawaomba tafadhali munisaidie. Dhamani ya ilikuwa hizo mbuzi zote ilikuwa dhamani ya 200,000. But sasa nimebaki bila kitu. Sio mara ya kwanza. Jirani yangu zake ziliuliwa mbuzi 4 na ikaripotiwa, lakini hakuna jambo lilifanyika. Sasa hiyo haina imekuja tena kwangu, imeua mbuzi 6, watoto wawili kwa tumbo. Sasa hata tunahofia kwa sababu hatujui kama itapata binadamu ama mtoto, ikuje irudie hiyo kitendo. Tunawaomba tafadhali, kujeni mtusaidie vile mtakavyoweza.